Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwita Waitara anauliza, je, lini serikali itaongeza posho za madiwani na wenyeviti wa vijiji? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa sura 290, kila halmashauri inatakiwa kuweka utaratibu wa kuwalipa posho waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa na vijiji kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za mapato kwenye halmashauri nyingi nchini, serikali ilianza kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 22.5 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na katika halmashauri 168. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kubuni na kuimarisha vyanzo vya mapato pamoja na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ya kukusanya na kutumia fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo pamoja na matumizi mengineyo ili kuziongezea uwezo wa malipo kwa viongozi. Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwaka wa 8 hapa bungeni. Sijawahi kuona mjadala wote wa kupandisha posho za madiwani, wenye viti vijiji na vitongoji. Ningependa Mheshimiwa Naibu Waziri atueleze ni lini mara ya mwisho serikali ilipitia.
Hujawahi kuona nini Mheshimiwa Samani?
Sijawahi kuona mpango wa serikali kupandisha posho za viongozi hawa. Sasa ningependa kujua ni lini serikali, kwa kuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana vijijini na zinahitaji umakini na usimamizi ili miradi iweze kukamilisha kiukamilifu. Je, kwa mwaka wa fedha ujao 24/25 serikali ipo tayari kuongeza posho ya madiwani, wenye viti vijiji na mitaa ili kupunguza kelele za viongozi hawa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bunge la bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika mjadala ambao waheshimiwa wabunge waliujadili kwa kina sana, ilikuwa ni uwezekano wa kuongeza posho za waheshimiwa madiwani, wenye viti na wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa bunge hili limeshajadili sana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tulipokea, na nimhakikishie kwamba lini posho hizi zilipandishwa, posho za waheshimiwa madiwani zilipandishwa, lakini Mheshimiwa Spika, nitakwenda kuona exactly ni lini, lakini nafahamu kwamba zilipandishwa kutoka zilipokuwa kidogo, lakini sasa angalau ziko na hali nzuri, lakini tunatambua kwamba zinahitajika kuongezeka zaidi ili ziweze kukidhi mahitaji, na safari ni hatua, serikali inaendelea kulitazama na kuona uwezekano huo wa kupandisha posho za waheshimiwa madiwani. Lakini pili, katika mwaka ujao wa fedha kama tutaongeza posho hizo au vinginevyo, Mheshimiwa Spika, tumelichukua, serikali itafanya tathmini na kuona uwezekano huo na itatoa taarifa rasmi kama linawezekana ama tunahitaji kujijengea uwezo zaidi ili kuweza kuongeza posho hizo. Asante sana.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.